الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحب ربنا الحق ويمقت الباطل. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، ndugu zangu, na kuhusieni na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allahu Jalla Jalaluhu. Katika wakati tulionao zimekithiri sana da'wa, yani ulinganizi wa wale ambao wanaonekana katika sura ya jamii ya Kiislamu kuwa ni mashekhe na ni walimu wa dini. Imekithiri sana kutoka kwao dawa na maelekezo ya batili yanayokinzana na manhaji na njia aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, katika hali ambayo asiyeangalia kwa umakini atadhania kwamba batili ni haki na haki ni batili. Na haya yamekaririka sana katika ngazi ya misikiti, katika ngazi ya media na mitandao na kadhalika. Na kwa hivyo imekuwa ni uhitaji umekuwa ni mkubwa kwa upande wa pili kuzungumza na kubainisha haya, hata kama itakuwa ni kwa namna ya kukariri. Na hilo liko ndani ya manhaji ama mtazamo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Katika zama zake aliwaeleza masahaba matatizo na mambo ya upotevu ambayo yatatokea katika zama tulizo nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema, iftaraqatil yahudu, Mayahudi waligawanyika, ila 71 firqa, mafungu 71. Waftaraqat an-nasara ila 72 firqa, na manasara wakagawanyika mafungu 72. Angalia, hawa 71 waliowafuata wakawa na 72. Kana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaashiria kwamba hawa wapotevu wa awamu ya pili wamekopi kutoka katika awamu ya kwanza, na wao wakaongeza sababu katika sababu za upotevu. Wasataftariqu hadhihi al-umma, na akasema umma huu utagawanyika ila 73 firqa, mafungu 73. Akasema kulluha fi nari, na hili ni neno la kutahadharisha na wala sio neno la mujamala kwamba hayo makundi 73 yote okay, yote yako sawa, bali haya makemeo ya kukemea kwamba makundi haya yataingia motoni, ilikuwa maana yake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatahadharisha umati wake wasije wakawa katika hayo makundi ambayo yameahidiwa kuingia moto. Akasema kulluha fi nari illa wahida, yote yataingia motoni isipokuwa moja. Angalia ni kwa kiasi gani, achilia hawa ambao wanaitwa ni ummatu da'wa, wale ambao ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakini hawajasilimu, ila ni watu wako katika awamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, achilia hao, bali hawa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawazungumza Ni watu ambao wametamka shahada na wamemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio rasuli wao, na wameikubali Qur'ani kuwa ndio kitabu chao na Uislamu kuwa ndio dini yao. Hao ndio ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kulluha fi nari illa wahida, wote wataingia motoni isipokuwa kundi moja. Qila, kukasemwa, yani kukaulizwa, ma hiya ya Rasulullah, au man hum ya Rasulullah, hao ni kina nani watakaosalimika ya Rasulullah? Yani hilo kundi moja litakalosalimika ni lipi ya Rasulullah? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko bright sana, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipokuwa anachagua mitume, ikhtara aqaluhum, alichagua kwa upande wa akili wale ambao ni mabright zaidi. Al-anbiya'u aqalul uqala, manabii wana akili zaidi kuliko watu wote kwa upande wa akili. Kwa upande wa nyoyo ni atqal qulub, wana nyoyo ambazo zina uchamungu zaidi na amana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alielewa maana ya lile swali kwamba mahitaji ya swali ni Mtume ututajie alama ambayo haitatuacha na utata, itakayotujulisha kundi lililo salama ni lipi na yale makundi ya motoni ni yepi, tusiwe na utata kabisa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana hii, kwa kuwa anazungumzia watu watakaokwenda motoni ambao ni katika umati wake waliotamka shahada ya la ilaha illallah, yani wametamka shahada lakini ni watu wa motoni, na wameikubali Qur'ani lakini ni watu wa motoni, na wamemkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini ni watu wa motoni. Usitegemee kwamba jawabu yake itakuwa ni kuwa ni wale waliotamka shahada, yani waliosalimika ni wale waliotamka shahada na wakakubali Uislamu na wakakubali Qur'ani na wakamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa ni hivi, ingelikuwa haijawatoa katika utata. Kwa hivyo lazima ataje alama kama unataka kumtofautisha kati ya mtu na mtu. Kuna mzee mmoja siku moja alikuja darasani, anamuulizia mwanafunzi fulani, akaambiwa huyo mwanafunzi yukoje? Akasema ana masikio namna hii. Sasa ukisema ana masikio namna hii, watu wote wana masikio yamesimama, hapo haujataja alama ya kumtambulisha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ataenda kutaja alama ambayo kwa hakika mwenye kutaamali katika zama hizo, nikisema katika zama hizo, yani ni najalia ni kama ninaongea katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikizungumza hizo zama ambazo ni za kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atataja jawabu ambayo itawasaidia watu wa zama hizo za upotevu kutambua bila ya ishkali kwamba nini makundi ya upotevu ni yepi na kundi la hidaya ni lipi. Kwa hivyo hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lile kundi ambalo litashikamana na kitabu na suna zangu. Hakutumia neno hili, japokuwa jawabu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa imebeba kwamba hilo ni kundi ambalo linashikamana na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa lugha ambayo ni fasaha na ya wazi zaidi. Akasema hiya ma ana alayhi alyawma wa ashabi. Jawabu ni fupi sana na ni fasaha sana, fasaha sana, yani liko wazi sana. Ni lile kundi ambalo, akatumia neno litakuwa juu ya yale ambayo mimi ninayo. Yani hilo kundi ni kama vile linatembea juu ya mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ashabi na masahaba zangu. Katika hadithi, katika tamko lingine la hadithi hii imepokelewa kwamba alisema hiya alama mithli ma ana alaihi wa ashabi, ni lile ambalo liko katika mfano wangu na masahaba wangu. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua ukikusanya hadithi nyingi ambazo zinazungumzia topic moja, zitaweza kukusaidia kuelewa kwa upana zaidi hiyo nukta inayozungumzwa. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, ambaye ataishi katika nyinyi, yani katika maisha huwa kuna wengine wanakufa mapema, wengine wanaishi umri mrefu. Wale ambao katika nyinyi watapewa umri mrefu, hii inaashiria kwamba yale anayotaka kuyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hayako katika zama zake wala hayatatokea mapema sana, lakini kabla haijamalizika ile generation ya maswahaba yatatokea mambo. Fasayara ikhtilafan kathira, ataona ikhtilafu nyingi, yani njia nyingi na hayo madhehebu. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri kwamba wakati wa kutokea hizo ikhtilafu ni mapema sana, sio muda mrefu. Kwa hivyo sisi watu wa zama hizi tukizungumza, manake kwa uhakika kwa 100% sisi tunaishi katika hizo zama za hayo makundi aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama alisema atakayeishi katika nyinyi maswahaba ataanza kuyaona hayo. Leo ni miaka zaidi ya 1500 tokea ameondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ya shaka sisi tunaishi katika zama hizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule aliulizwa alama, hapa alitaja mwenyewe bila ya kuulizwa, akasema fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, yani anawapa njia salama ambayo itawasalimisha wakati huo. Akawaambia shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Makhalifa waongofu ni wale watu waliotawala, ni zile awamu zilizotawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambao ulama wamewataja ni kina kwenye zama za Abubakar na Umar na Uthmani na Ali radhiyallahu anhu. Hawa wanaitwa ni al-khulafa'ur rashidun, ni makhalifa walioongoka kama ilivyokuja katika hadithi. Yani hadithi imethibitisha kwamba ni watu walioongoka, almahdiyina, ambao pia wameongozwa, yani Allah jalla waala ameongoza. Katika hadithi hii kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallama akawahusisha masahaba kuwa ni alama ya wale ambao wakija baadaye watashikamana na mwenendo wao. Hiyo ni alama ya hilo kundi ambalo linaitwa katika vitabu Alfirqatun Najia, kundi ambalo limesalimika. Ndugu zangu katika imani, khutba inalenga kutusaidia katika hizi zama ambazo tumechanganyikiwa, kwa sababu katika hadithi nyingine wakati haututoshi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa baada ya hii kheri ambayo tunayo hii sasa, kheri ya Uislamu, kheri Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo na tuko katika hidayah, je, kuna shari? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, itakuja shari. Kisha akaulizwa baada ya hiyo shari utakuja uongofu, itakuja kheri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, itakuja kheri. Naam, wa fihi dakhanun, naam, kutakuwa kuna kheri, lakini itakuwa imechanganyika na nini? Na shari. Akaambiwa baada ya hiyo kheri, maanake imeitwa ni kheri, japokuwa imechanganyika na kheri, imechanganyika na shari, imeitwa ni kheri. Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hal ba'da dhalika alkhairi min sharrin, baada ya kheri hiyo itakuja shari? Akasema naam. Hii shari ya mara hii akaielezea kuwa ni mbaya zaidi, akasema duatun ala abwabi jahannam, kutakuwa kuna walinganiaji wanaolingania katika jahannam. Man ajabahum qadhafuhu, man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, yule ambaye atawaitikia watamuingiza katika moto wa jahannam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa aliposema hivi, akaambiwa sifuhum lana ya Rasulullah, tuelezee watu hao tuwajue ya Rasulullah. Akasema hum min jildatina, Hao watu ambao watakuwa ndio wapiga debe katika madhehebu zilizopotea, wao ni watu wanatokana na ngozi yetu. Wayatakallamuna bialsinatina, na watakuwa wanaongea kwa ndimi zetu. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallam unajua alikuwa anamaanisha nini? Kama utataka kutafuta haki kwa kuangalia muonekano, basi utawakuta hao watu wanaongea kwa lugha ya dini, wanaongea kwa dhahiri kwa lugha ya qala Allahu qala Rasul. Kwa hivyo kama wewe unaangalia kwamba je, watu hawa wanajua Kiarabu ama hawajui, wanajua kusoma Qur'ani ama hawajui, huwezi kung'amua kwa namna hiyo. Bali Qur'ani imesema ilipokuwa ikiwazungumza wanafiki ambao ni watu ndani ya Uislamu, sababu wanafiki sio makafiri waliojitenga na Uislamu, wanafiki ni watu huwa wako ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alipowazungumza akasema, wa idha raaitahum tu'jibuka ajsamuhum, ukiwaangalia miili yao itakupendezesha, yani utapenda muonekano wao. Wa in yaqulu tasma liqaulihim, na wakisema Allah anasema lazima utasikiliza maneno yao. Wa in yaqulu tasma liqaulihim. Najaribu kwa ufasaha wangu mdogo kuonesha kwamba kuna haja ya kutaja hizo alama kwa sababu tumechanganyika. Wale ambao wanaitwa ni watu wa dalala wanaweza kuwa ndio wale watu ambao wewe unawaamini sana, kwa sababu katika mazungumzo yao unasikia qala Allahu qala Rasul. Na sio lazima wawe ni watu wajinga, wanaweza kuwa ni wamesoma, kwa sababu Qur'ani inasema watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Wasomee aya za mtu ambaye tulimpa aya, wasomee habari za mtu ambaye tulimpa aya zetu. Yani Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kuna mtu katika zama zilizopita alikuwa ni msomi, hakuwa katika kundi la makafiri, yeye alikuwa ni msomi katika wasomi wa Waislamu wa zama hizo. Allah Azza wa Jalla anakiri kwamba atainahu ayatina. Na lazima ujiulize kwa nini Mwenyezi Mungu akasimulia hiyo, kwamba hiyo itajirudia katika maisha ya kila zama. Kwa hivyo mtu ni msomi, atainahu ayatina fansalakha minha. Neno insilakh ni kujivua gamba, kama vile nyoka ambavyo huwa anajivua gamba. Yani yeye ni msomi akajivua kutoka katika usomi, hakuishi na elimu yake. Fansalakha minha, akaacha ilmu. Alipoacha elimu yake, faatba'ahu shaitanu, shaitani akamfuata. Allah anasema kuhusiana na huyu msomi kwamba akafuatwa na shaitani. Kwanza ameacha ilmu, namba moja. Manake wakati mwingine huwa tunaambiwa unataka kusema wale hawajui. Yani ukizungumza dhalala fulani, upotevu fulani, alafu upotevu unaonekana wa watu fulani wana majoho na mavilemba, unaambiwa unataka kusema wale hawajui. Wanaweza kuwa wanajua, lakini ni watu wa nini? Ni watu wa dhalala. Qur'ani inasema aka nini? Fansalakha minha, akaacha ilmu. Namba mbili, faatba'ahu shaitani, shaitani akamfuata. Namba tatu, fakana min alghawin, akawa ni katika waliopotea. Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, tungelitaka kwa hiyo ilmu tungelimnyanyua, angelikuwa ni mtu wa juu. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattabaa hawa. Kwa nini hakunyenyuliwa? Kwa sababu yeye aliona kama vile ataishi katika maslahi ya dunia muda mrefu. Kwa hivyo akafuata namba nne hiyo, akafuata matamanio ya nafsi yake. Mbele Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema mtu huyo akawa ni kama vile mfano wa mbwa. Kwa hivyo kama wewe unategemea kwamba hao watu waliopotea watakuwa hawana ilmu, watakuwa hawana muonekano wa dini, bado unakuwa unatumia alama ambazo sio sahihi. Alama ambazo ni sahihi ni hizi, sio ni hizi, ni hii moja tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameitaja, na ukizunguka kwenye hiyo alama huwezi kupotea. Unafahamu kama unatafuta nyayo, Ukafika mahala zikapotea. Ukienda mbele ukiwa uzioni unarudi pale pale, ukienda kulia kushoto ukizikosa unarudi pale pale, mahala palipopotelea nyayo ambapo inatakiwa urudi pale pale ili kuangalia kwa umakini hizi nyayo zimeelekea wapi. Ni kwenye nukta aliyoitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizo hadithi mbili aliposema ni lile kundi ambalo litaishi katika mwenendo wangu na masahaba wangu, hapa kwenye na masahaba wangu. Na katika hadithi nyingine akasema shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Unajua azungumzii makhalifa waongofu, azungumzii watu wanne hapa. Ukimzungumza Abubakar unazungumza nyuma yake Waislamu, masahaba wote walioko nyuma yake. Ukimzungumza Umar kadhalika na Uthmani na Ali kadhalika. Kwa hivyo hadithi hii kadhalika iliwataja masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa kutaja viongozi wao. Fa alaikum bisunnati, basi shikamaneni na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu walio waongofu, walioongoka, almahdiyina, walioongozwa na Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Akasema addu alaiha bin nawajidh, shikeni msimamo huo kwa meno ya magego. Kisha akasema ukitaja neno na kinyume chake maana inakuwa wazi zaidi. Ukisema usiku kinyume chake ni mchana, giza kinyume chake ni nuru, uongofu kinyume chake ni upotevu. Inakuwa unapotaja kitu na kinyume chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja hii sababu ya hidaya ya kushikamana na mwenendo wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema, akataja upande wa upotevu, akasema wa iyyakum wa muhdathatul umur, najiepusheni na mambo yatakayokuwa mapya. Muhdathat inatokana na neno hadith. Almuhdathat ni mambo mapya, yani kanuni ya dini, hakuna kuleta modification katika dini, hakuna kuboresha katika dini. Dini ilifika katika ubora wake, ukitaka kuboresha utaharibu. Angalia, katika dunia tunaruhusiwa kuboresha na kuendeleza. Wastamarakum fiha, kama vile Qur'ani inavyosema. Na watu wao wanakosea sana wanapopiga mfano tunapozungumza kwamba jamani, kwenye dini tubakie na yale ya zamani tu. Watu husema mbona kuna kamera, mbona una maiki, mbona kuna maspika? Kwani hii ni dini? Mbona mnatembelea magari? Mbona mnamweka vioo kwenye majumba yenu? Usipige mfano wa dunia ukifananisha na dini. Dunia ina hukumu nyingine, ruhusa katika dunia. Ama katika dini unaambiwa no, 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 usifanye kwanza, subiri mpaka upewe maelekezo. Hiyo ni kanuni. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza mambo mapya katika dini. Swali rahisi tu, kwani wewe unashindwa nini kufanya dhikri kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Si alisema subhanallah, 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 alhamdulillah, alhamdulillah. Na hiyo ndio dhikri iliyotajwa katika aya udhkurullaha dhikran kathira. Kwa nini ufanye jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya la kukohoa, alafu uje ulazimishe na ufosi kwamba hili nalo limo? Kwa nini usifanye lile ambalo lina uhakika kwamba limo? Kwa nini usimswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna ile ile tu ambayo inakubalika na watu wote? Unajua watu wanakhtilafiana juu ya maulidi. Sisemi ulama wanakhtilafiana, nasema watu wanakhtilafiana juu ya maulidi, yanafaa kuwa ni swala ya Mtume au sio swala ya Mtume. Lakini watu hawakhtilafiani na ile unayosema katika swala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kwamba ni swala ya Mtume, hawakhtilafiani. Ama wewe umekaa unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Hawakhtilafiani. Hawakhtilafiani. Wewe umekaa unafanya adhkari zako, lakini haya mambo ya kukohoa na haya mambo ya kuleta dhikri kwa jamaa ndio mushkeli unakuja hapo, kwa sababu mambo haya yakiangaliwa hayakuwekwa katika mtindo wa kuabudu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa iyyakum wa muhdathatul umur, jiepusheni na mambo mapya. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwani kila jambo jipya ni bid'a. Tutamke msamiati tu kama ulivyo, ni bid'a. Jiepusheni na mambo mapya.
Tamko hili la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam linawaambia watu wasilete ibada mpya ambazo hazikuwekwa wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala wasitekeleze ibada ambazo zipo lakini kwa namna mpya, bali watekeleze. Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yanbaghi lijalalihi wa adhimi sultani. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ndugu zangu, nakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba hailengi kujeruhi watu wala hailengi kuwakejeli watu. Khutba inalenga tu kuambizana kile ambacho tunaona kitatupeleka salama mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa sababu leo hii katika mgongo wa ardhi tuko namna hii, kampani moja, sio? Kaburini kila mtu ataenda kivyake na ataenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Muhasibu ni Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na huyu muhasibu, fa inna naqida basirun, ni mwenye kuona sana na anajua sana kazi aliyokutuma na vile ulivyotekeleza inaendana ama haiendani. Kwa hivyo hatukusudii tazkiyata nafsi kwamba nataka kujitakasa. Hapana, sisi hatuzungumzi kwamba sisi ni watu wa peponi. Sisi tunazungumza manhaji ya sawa ni hii, wala hatusemi watu fulani ni watu wa motoni, lakini tunasema matendo haya ni matendo ya motoni. Kwa hivyo katika sehemu hii fupi ambayo imebakia katika khutba, nataka nitumie ile kanuni ambayo tumeiona katika hadithi hizi zilizotangulia za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilisema ukipoteza nyayo unarudi kuzungukia pale pale ambapo umezipoteza ili uweze kuona zimeelekea wapi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja maswahaba. Angalia sasa katika wakati tulionao, hii ndio nukta nilikuwa naitaka hasa katika khutba ya leo. Angalia katika wakati tulionao ni kina nani namba moja wametambua uzito wa hiyo kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na manhaji ya masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza nafasi ya masahaba kwamba ni watu wema na ni watu watukufu. Alafu juu ya kuwa ni watu wema na ni watu watukufu, katika wakati tulionao ni kina nani wamelitambua hilo na wakatambua umuhimu wa kulitangaza na kulishadidia na kulifundisha na kulieneza na kuwa na pupa kuwafahamisha Waislamu waelewe kwamba wao katika kuifahamu dini, katika kuifahamu Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna mahala wanatakiwa warejee, kwa sababu duniani kuna vitabu vinaitwa katiba za nchi. Hata kama imeandikwa kwa lugha ambayo unaijua wenyewe, hawakuachii utafsiri tu kwa sababu wewe unajua lugha. Lazima wanakuambia tuliposema kadha na kadha katika ibara kadha, kule mwishoni wanakuletea kama kamusi ya yale maandiko kwamba hapa tulimaanisha kadha. Tuliposema anyongwe, hukumu yake ni kunyongwa, tulimaanisha anyongwe mpaka afe, kwa sababu neno kunyongwa ukilichukua lenyewe kama lilivyo litaishia tu kumtia mtu kamba kwenye kitanzi na ukambana basi. Kwa hivyo wenyewe wanakuja kutafsiri kwamba ili wewe usije ukachukua maana ya kilugha, wanakwambia tulimaanisha anyongwe, aning'inizwe mpaka afe. Wewe unadhani kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kiliachwa tu kiholela namna hii? Yaani dini watu waje wasome Qur'ani, waje wasome hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajitafsirie wanavyotaka. Ni kina nani? Hili swali la msingi katika wakati tulionao. Yani wakati mimi nauliza hivi, wewe jaribu kutembeza akili yako kwa hawa mashekhe ambao unasema mashekhe mmetuchanganya. Angalia ni kina nani, kwa sababu unawasikiliza na umeanza kuwasikiliza muda mrefu. Ni kina nani wanazo mada zinazozungumzia nafasi ya masahaba na uzito wao na umuhimu wao, na kwamba wao ni rejea yetu katika kuifahamu Qur'ani na hadithi? Ni kina nani?
Unawajua mwenyewe. Kwa upande wa pili, angalia ni kina nani ambao hawakulitambua hilo. Sio tu hawakulitambua, yani hawakutambua uzito wa maswahaba na nafasi yao, bali wao wamewatukana maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakawalaani na wakawakufurisha. Kwa hivyo nadhani watu hawa wataingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya alfirqatu najia, kundi ambalo litasalimika. Unadhani ni hawa? Mtume amesema kundi litakalosalimika ni lile litakaloshikamana na maswahaba. Huyu sio tu ashikamani na maswahaba, anamtukana na anamlani na anamkufurisha. Jamaa zetu mashia hao. Hiyo tunasema kwa kifua kipana kwamba wao wanatoka khurujan awaliyan, utokaji wa mwanzo kabisa kwenye alfirqatu najia, kundi lile ambalo limesalimika alilolisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanaingia moja kwa moja katika alfiraqu dhala, katika makundi yaliyopotea, kwa sababu wao wamekataa wazi wazi hii nukta ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja kuwa ni alama ya uongofu ya watu watakaokuja baadaye. Hapa nataka niingize aya, kipande kidogo cha aya, sababu unaweza kusema hadithi hizo ni za kwenu nyinyi masuni, sisi mashia tuna hadithi zetu. Na kutolea aya, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alisema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, hao watakaokuja baadaye wakiamini kama nyinyi, hiyo ujue hiyo nyinyi au nyinyi ni maswahaba wakati ule Qur'ani inateremka, watakaokuja baadaye wakiamini kama nyinyi mlivyoamini. Angalia, Qur'ani haikusema wakiamini kama Qur'ani inavyosema, kama hadithi zinazosema, sababu hiyo bado ina utata. Lakini wakiamini kama nyinyi mlivyoamini, faqad ihtadaw, hakika kabisa wameongoka. Kwa hivyo watakuwaje watu ni waongofu wale ambao hatusemi tu hawakuamini kama walivyoamini maswahaba, bali wamewatukana na wamewakufurisha. Kwa hivyo mashia wanatoka moja kwa moja. Tumepata makundi mawili, eh? Kundi ambalo limetambua nafasi ya maswahaba na likatetea. Opposite na hili ni kundi ambalo limewakataa maswahaba likawakufurisha na likawalaani, sio? Na tusiseme kidiplomasia kwamba hawa waliotambua nafasi ya maswahaba ni waongofu, lakini tunasema wamepata maksi fulani, sio? Wale tunasema wamepoteza maksi zote. Lakini hawa tusiseme kwa lugha ya diplomasia kwamba hawa ni waongofu ndio wenyewe, tuseme kwa hapa kwenye mpaka hatua hii, maanake kwenye kusahihisha mtihani kuna swali la kwanza, la pili. Kwenye hili swali la kwanza watu hawa tunasema wamepata maksi kadhaa. Kwa hivyo kabla hatujaenda mbele, bila shaka mwerevu ataanza kujisogeza na kundi hili na atajiweka mbali na kundi lile. Kundi la tatu, kuna watu wengine ambao kwamba wao ni watu wa mujamala. Unafahamu mujamala? Wako neutral, yani hawataki kujidhihirisha ni wahuku wala ni wahuku. Wao ni watu safi. Hakuna msimamo katika misimamo iliyopo leo duniani wanagombana nayo. Wakiwa na mabohora safi, wakiwa na mashia safi, wakiwa na hawa safi, yani watu wote, yani kana kwamba wao wanasema tofauti na alivyosema Mtume. Mtume alisema kundi hili limeongoka, hili limepotea. Wao utawakuta lugha yao ya maneno au lugha yao ya kimazingira, lugha ya kimazingira yani ule uhalisia wao, kana kwamba wao hawaliingizi kundi lolote katika dalala, wamejiweka mbali. Na imekuja katika fatwa za ulama, yeyote ambaye hakufurishi makafiri yeye ni kafiri. Kwa hivyo kama wewe unaona sheria inasema watu hawa wenye kufanya hivi wamekufuru na wameingia katika dalala, na wewe unakwepa, unataka kujifanya mwanadiplomasia kuliko Mtume, hutaki kusema wamepotea, huu ni mushkil. Kwa hivyo watu hawa sasa wa kundi la tatu, kwa lugha ya diplomasia tunasema hawakuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia hawakuwazungumza maswahaba kwa hii lugha ambayo tunaisema kwamba wao ni kudwa, wao ndio kamusi ya dini. Tunapotaka kutafsiri dini kiusahihi tunarejea kwa wao. Hawakuzungumza hiyo mada, Wamejiweka mbali, hiyo mada wameikwepa. Habari ya kutaja kwamba maswahaba ndiyo dira ya mwongozo hawakusema, lakini hawajawatukana. Wanakuwa katika kundi gani? Na hawa ndio ambao sasa wanatuletea utata. Nikupe alama, utawaangalia tu, hum aqrabu ila man baina hadha wa hadha, wao wako karibu na, wako jirani na kina nani kati ya haya makundi mawili. Utawakuta wanakuwa na mashia katika hadhara zao. Hawa kundi la kwanza nilowataja wanaopokea ni msimamo wa maswahaba, wanagombana na kundi hili ambalo linatukana maswahaba, wanawatengeneza mihadhara na wanatumia nguvu za kusema na kuandika. Na hawa kadhalika wanaotukana maswahaba wanatumia nguvu zao kuwarudi hawa. Hawa jamaa zetu wana diplomasia, wako kati na kati, lakini ukiwaangalia wako huku ama huku, utakuta wako karibu zaidi na mashia wanaowatukana maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa si wanawatukana maswahaba ambao nyinyi mmewakubali kwamba ni maswahaba na ni watu wema, bali wanawatetea. Nimepata kusikia shekhe mmoja ametoa muhadhara akiwasema mashia na akitahadharisha juu ya misimamo yao. Akatokea mmoja katika kundi la hawa watu naokuambia wakati na kati, hawa walionyamaza wakaguswa mahala, walipoguswa mashia ukaona wakanyenyuka. Akatukana sana yule shekhe ambaye aliwasema mashia. Angalia, huyu shekhe amewasema mashia kwa sababu kwa nini mnamtukana Abubakar sahaba wa Mtume na Umar na Uthmani na Aisha, na mnawalaani na mnawakufurisha? Kama huyu ingelikuwa ni mtu wa kundi hili angeliungana mkono na huyu, au at least anyamaze, sio? Akasimama akatengeneza sio muhadhara mmoja, series ya mihadhara, akiwarudi hawa ambao wanawatetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan qad tabayyana anna hadha min haulai. Kwa hivyo amekwisha kuwa wazi kwamba huyu ni katika hawa ndugu zetu masufi. Manake pia kuna swali, je, ni katika dawa kuanza kusema makundi mengine yaliyopotea? Wewe si ushike la kwako tu bwana, kwa nini unasema watu wengine? Huo sio msimamo, hutuba hainiruhusu. Huo sio msimamo, labda tutasema katika hutuba nyingine. Huo sio msimamo unaokubalika na sheria. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza makundi yaliyopotea, na yeye hakuwa ni katika hao. Kazungumza Mayahudi, kazungumza Manaswara, kazungumza kwa lugha ya wazi. Na kuna makundi mengine ya upotevu kama kina Khawarij, akasema lau kama yatatokea baadaye, kama mimi nitawakuta watu hawa kabla sijafa nitawaua kama walivyouliwa kina Adi na Thamud. Kwa hivyo ni katika dawa kuzungumza makundi yaliyopotea tena kwa lugha ngumu, ili kuwatahadharisha watu wako wasije wakaingia katika hayo makundi, kwa sababu usipotahadharisha na usiposema wanaweza wakaingia, kwa sababu hawa jamaa wanapiga pamba kama hizi hizi za kwetu hizi za nani za kanzu na kofia na malemba na matasbihi na mapete na manani malemba ya mabegani. Kwa hivyo ukiwaangalia, kwa hivyo lazima maamuma waambiwe ili waweze kuelewa. Tunasema jamaa zetu masufi ndio marafiki wa mashia, na wala hawajawa ni marafiki na hawa masuni ambao wanatetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani imani ya Muislamu, wewe unasema umechanganyikiwa, huyo shekhe wako asikuchanganye. Kama yeye ni shekhe, anaonekana ana elimu, anaonekana ana mandhari ya dini, anaonekana anaswali, anafunga, lakini kwenye hii nukta ambayo ndio inayobainisha uongofu na upotevu, yeye akakaa na watu hawa wanaowatukana maswahaba, jumlisha yeye hakuzungumza nafasi ya maswahaba na kuambia watu lazima tuwe na manhaji ya maswahaba. Yeye akakaa na hawa watu wanaotukana maswahaba. Isitoshe, hawa ndio wanaosema kwamba hakuna tatizo, sisi tunaweza hii leo tukarehemu marehemu wetu, si kama walivyorehemu maswahaba. Tunaweza tukamswalia mtume wetu leo, si lazima tufate maswahaba. Naam, kwa sababu tunaona wamezua dhikri ambazo mtume hakufanya wala maswahaba hawakufanya. Bali hawa jamaa zetu ambao nawaita masufi, kuna jina lingine wanaitwa kuburiyuna, watu wa makaburi. Sio kama wameonewa, wale mashekhe wao wakubwa wamejengea makaburi yao kabisa vichanja vichanja kama wanavyojengea manaswara. Haikutosha, wakaja wakajenga majengo kabisa, kaburi linakuwa liko ndani ya jengo kama hili.
Alafu mara moja kwa mwaka au baadhi ya nyakati, baadhi ya misimu, wanakwenda pale wanafanya ibada pale. Hata tusiseme wanawaabudu au wanawaomba, suala tu hili la kwenda kufanya ibada pale, kwenda kufanya unyiradi pale, kwenda kufanya dua pale, wakakesha pale, wakalala pale, wakaamkia pale, wakala na vyakula, wakaondoka, na wakasema jamani, haya yamo kwenye Qur'ani na hadithi. Jamani, kama yamo kwenye Qur'ani na hadithi kweli kabisa, si tungeona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya japo kamfano kadogo kana kufanana na hako? Mbona Mtume hakufanya? Ni mahala gani? Maimamu wanne wanasema ukienda kwenye kaburi la Mtume sio mahala pa kwenda kuomba dua, sio kumwomba Mtume. Acha hiyo iko wazi kwamba ni upotevu. Wewe kwamba ukasema kwamba mimi dua yangu ya kumwomba Allah riziki yangu na niende kuomba mbele ya kaburi la Mtume, anasema hiyo sio katika manhaji ya Uislamu. Maimamu wanne hawakufanya hivyo. Wewe eti umeona katika Qur'ani na hadithi kwamba kukohoa kumetajwa katika aya na hadithi kweli? Mbona Imam Shafi hajakohoa? Tena huwa wanazuga wanasema sisi mashafi, kana kwamba wanawazuga watu kama vile Imam, yani huko kukohoa kwao na ibada zao za bid'a ilikuwa ni ibada za Imam Shafi. Hapana, Imam Shafi hajafanya mambo hayo. Hata huyu Abdul Qadir Al-Jailani yeye mwenyewe yule wanayemtaja sana pia hakufanya mambo hayo. Abdul Qadir Al-Jailani na masufi ni kama Isa ibn Maryam na Manaswara. Manaswara wanasema sisi tunafuata Isa, lakini Isa alikuwa ni mtu wa tauhidi na wao ni watu wa shirki. Abdul Qadir Al-Jailani amesingiziwa, yeye alikuwa ni mtu wa tauhidi na anatajwa kwamba ni katika ulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa katika madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbali. Tania radhi, khutba imekuwa ndefu sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza Jalla atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Hii ni kwa sababu tu yani mimi nina matungu vile watu ambao wanababaishwa na kudanganywa danganya huku katika mitandao na watu ambao wana appearance za dini na wanaonekana wamesoma na wanatamka matamshi ya dini. Kwa hakika wako katika dalala. Kingamuzi ni kimoja tu basi. Hayo wanayosema kwamba yako katika Qur'ani na hadithi, ukiangalia hayako na wale maimamu wanne. Hata usiende kwa maswahaba, huko ni mbali. Wallahi sisi haturuhusiwi kugombana na kuvutana katika yale ambayo ni misimamo ya maimamu wanne. Lau kama wangelikuwa wanafuata maimamu wanne ingelikuwa hamna ugomvi, lakini wao wamefuata mambo yamekuja baadaye, hata maimamu hawayajui haya mambo ya hauli na khitma na mambo ya bid'a na mambo ya nini, maimamu wanne wako mbali nayo kabisa. Na hao wanaitwa ni maimamu wa uongofu na maimamu wa ahli sunnah wal jamaa, maimamu wa manhaji ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa masahaba. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin, Allahumma ij'alna hudatan muhtadin waj'al 'amalana fi ridak. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نستودعك أنفسنا وأهلينا وأموالنا وأولادنا. اللهم إنا نستودعك ديننا وأماناتنا وخواتيم أعمالنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.